Ilikuwa tarehe 13 siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi, nikiwa natoka maeneo ya Mount Meru, kuna bwana mmoja aliingia kwenye daladala mara ya kwanza, akanitafuta na akanikosa. Mara ya pili akaiblock tena daladala yetu na akajitambulisha yeye ni usalama wa taifa, yupo kazini na alikuwa ananihitaji mimi. Akanitoa kwenye gari ya daladala na akaniingiza kwenye gari ndogo. Kwenye gari ndogo nikakutana na mtu mwingine pia. Yule mtu wa usalama wa taifa akasema kwamba, akamwambia yule bwana kwamba anza wewe kufanya kazi yako, mimi nitamaliza. Gari ikawa inaelekea maeneo ya Shangalai, wakakata kona, ikawa inaelekea mjini. Kufika kwa mrefu, yule usalama wa taifa akasimamisha gari, akimwambia yule mwenzie kwamba ngoja nije niue mimi sasa. Kipindi anatoka kwenye gari mlango wa mbele anakuja mlango wa nyuma, ndipo mimi nilipata ujasiri wa kupiga teke mlango na yule bwana kuanguka. Alipoanguka, mimi nilitoka nje na kumkamata na kupiga yowe la kwamba natekwa. Nilipopiga kelele, wananchi wa maeneo kwa mrefu walijaa na kunipa msaada. Baada ya pale tulifika kwa mwenyekiti wa kitongoji cha eneo hilo na simu ikapigwa maeneo ya polisi kwa maeneo ya Mnazaleti. Ndipo polisi walifika na kutuchukua kutupeleka kituo kidogo cha hapo na baadaye kutupeleka Central Arusha. Tulipofika Central, baada ya kuhojiwa mtuhumiwa, iligundulika kwamba sio usalama wa taifa, ila usalama wa taifa ni kaka yake anayefanya kazi mkoa wa Pwani. Huyo mtuhumiwa, huyo usalama wa taifa aliosema anaitwa Justin Kaaya na huyo mwingine anaitwa Emmanuel Palanjo. Kwa hiyo mpaka sasa kesi bado iko Central, lakini bado kuna upelelezi mmoja polisi wanasema wanafuatilia kupata daladala ambayo mimi nilikuwa nimetekewa. Waliponiteka, yule mtu ambaye anaitwa Emmanuel, mke wake yeye wa zamani ndiyo mke wangu mimi wa sasa. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuniua ili kusudi mimi nisiwe na yule mwanamke. Mimi na Emmanuel tumefahamiana mahakamani, kipindi ambapo huyo Emmanuel alikuwa anakwenda kwenye kesi na mke wake ya kupata ya masuala ya talaka. Maana Emmanuel na mke wake waliachana mwaka 2022 kwa sababu Emmanuel na mke wake walikuwa wana ugomvi uliopelekea awafungulie mashtaka mke wake na baba mkwe wake kwamba walimuibia milioni 80. Kesi ilipofika mahakamani, mahakama iliona kwamba Emmanuel alikuwa hana ushahidi wa kutosha, kona mahakama ikaamuru kwamba mzee babake na huyo mwanamke na mwanamke hawana hatia. Kuanzia kipindi hicho huyo mwanamke alikuwa anaishi kwa wazazi wake. Mimi nimeanza naye mahusiano huyo mwanamke mwishoni mwa mwaka 2024. Justin baada ya kuingia kwenye gari tu aliniambia, unakumbuka nilikwambia nilikupa onyo? Sasa mimi ni usalama wa taifa, ninafanya kazi kwa misingi ya sheria na huyu ni mdogo wangu na leo ndo kifo chako. Na mimi nilimwambia kaka, gari umenunua kwa pesa yako na familia yako inapanda hii gari pia, lakini leo unaniua kwenye hili gari, Mungu atanilipia mimi na pia atakulipia wewe unachokifanya. Justin aliniambia, ninakuua nimuone huyo Mungu wako atakusaidia kitu gani. Ni gari ya aina ya ST yenye mfanano na ST. Kwa mimi mara ya kwanza aliponikuta nikiwa na wazazi wangu pale Mount Meru, gari yake ilifungwa plate namba ya JW. Kwa hiyo aliponifuata kwenye daladala na aliposema usalama wa taifa, mimi niliamini japo nilikuwa sijui kosa langu ni nini. Aliposema yeye ni usalama wa taifa yupo kazini, alininyanyua na kunitoa mlango wa gari nikiwa natembelea vidole. Tulipofika kwa mrefu, aliposimamisha gari bwana usalama wa taifa huyo, alisema kwamba anakuja nyuma kwa ajili ya kunimaliza, kwamba mimi nilikuwa mbishi kufata matakwa yake yeye anayotaka. Ndipo mimi nilipata ujasiri wa kupiga mlango teke na yule bwana kuanguka. Ndipo nilipomshika mpaka pale wananchi walipojaa kunisaidia. Ilikuwa mida ya saa 5 asubuhi. Polisi walikuja katika ofisi ya kitongoji cha. Baada ya kuja tulimpeleka kituo cha polisi Mnazaleti, Ndipo afande wa pale alipokuwa akimuhoji na aliita baadhi ya usalama wa taifa wamtambue, ndipo akagundulika kwamba yeye sio usalama wa taifa bali usalama wa taifa ni kaka yake. Kipindi tunafika pale, kaka yake pia alituma usalama wa taifa wengine ili waje wasababishe ile kesi isiwe kesi, kwa sababu mimi nilikuwa sijaumia popote, basi niishie pale pale, yule bwana aondoke na mimi niondoke nikose haki yangu. Ndipo afande wa hilo eneo alikataa, na yeye pia aliita watu wa usalama wamtambue huyo mtu. Ndipo yule afande wa hapo alisimamia na kufika mimi kufika mpaka eneo la kufika Central. Tulipofika Central, wale watuhumiwa waliwekwa ndani, lakini sasa hivi wako nje na bado wanafika mpaka maeneo ya nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata usalama wangu sasa hivi ni mdogo. Yeye huyo mtuhumiwa ambaye usalama wa taifa, mimi kwenye gari aliniambia kwamba huyo mtu ambaye mimi nimemchukua mke wake ni mdogo wake. Kwa hiyo yeye akubali kwamba mdogo wake anyanyasike ikiwa yeye alipata tabu nyingi kwenye mafunzo ya usalama. Kwa hiyo alisema angefanya chochote kile ambacho ili mdogo wake apate furaha. Polisi inavyoonekana mtuhumiwa anafahamika polisi, kwa sababu hata kipindi tunatoka pale maeneo ya kwa mwenyekiti, mtuhumiwa alikuwa anawasiliana simu na watu wakubwa sana wa jeshi la polisi, na wale watu walikuwa wanamtaka afande huyo alionisaidia aniache mimi nisipate msaada wowote. Kinachoendelea sasa hivi, polisi bado wanafanya uchunguzi wa ile gari ambalo nililotolewa kwenye daladala. Siku ile ambayo nimetekwa, wananchi wa eneo hilo wakiwa na mmoja ni katibu wa CCM na askari wa eneo hilo ya jamii walikwenda kutoa ushahidi wao polisi. Kwa siku hiyo hiyo kwa kuna ushahidi wa wananchi walionisaidia, na ushahidi mwingine ni lile gari ambalo tulikuwa tumelikamata liko pale polisi mpaka sasa hivi. Mimi sikuwa na tatizo na huyo bwana, kwa sababu mimi kumuoa huyu mwanamke ilikuwa ni ruhusa ya wazazi wangu na wazazi wake, tulikubaliana kwa kuwa huyo mwanamke alikaa nyumbani kwao almost miaka miwili na huyu ni watatu akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo kwa taratibu zao mimi niliruhusiwa kuanza mchakato wa kuanza kumchumbia, lakini kukiwa kuna mwendelezo wa yeye huyo binti kupata talaka, na hivi sasa amepata talaka. Ili tukio ni la utekaji, kwa sababu kwa sheria ya nchi yetu mtu anapokuwa ni mhalifu au ni mkosefu huwa anatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Japo mimi nimekaa na huyo mwanamke kwa muda wote, sijawahi kuitwa kwa balozi, kwa mwenyekiti wala polisi kwamba nimechukua mke wa mtu. Lakini baada ya kupata tu talaka huyo mtu, siku hiyo hiyo ya hukumu ndo siku hiyo hiyo ambayo mimi natolewa kwenye gari na kuingizwa gari nyingine, na pasipo Mungu ningekuwa nimekufa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni tukio la utekaji kwangu. Kwa maelezo haya mimi nashindwa kujua kwa sababu mimi sio mtaalamu wa sheria. Lakini nilijaribu kuuliza polisi kwamba hawa watu waitaka kuniua mimi. Mimi ni maiti ambaye ninayetembea. Kwa nini mnawapa dhamana? Wakasema waliwapa dhamana kwa mujibu wa sheria. Mimi naomba msaada kwa sababu usalama wangu ulikuwa mashakani na mpaka sasa hivi pia upo mashakani. Hawa watu wameachiwa kwa mujibu wa sheria kama walivyosema polisi, lakini mpaka sasa hivi wanafika nyumbani kwangu. Kwa hiyo usalama wangu mimi na familia yangu ni mdogo. Kwa hiyo naomba nipate usalama wa kwangu mimi na familia yangu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090.
na 0676 705 090.